Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tumeshuhudia michezo ya ligi kuu ya NBC Tanzania, timu kadha wa kadha zikiwa zimecheza michezo ya 25, nyingine zikiwa zimetamatisha michezo ya 24 na timu nyingi zimebakiza michezo 6 kumalizia msimu huu wa 2021 2022. Lakini niseme upande wa kinara wa ligi kuu ya NBC Tanzania Young African, yeye amebakiza michezo mitano pekee, na katika michezo mitano anahitaji pointi 6, yani ushindi wa michezo miwili ili atawazwe kuwa bingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania kwa msimu huu wa 2021 2022. Yanga huu utakuwa ni ubingwa wa 28 na kama ambavyo yeye ni bingwa wa kihistoria. Lakini pia Yanga wameukosa ubingwa misimu minne iliyopita, ila msimu huu wamejipanga, wamejizatiti na sasa ubingwa unakaribia. Asilimia 95 naweza nikasema kwamba Yanga ni bingwa. Asilimia 5 zinazobakia ni katika hizo michezo mitano wao kupata ushindi wa michezo miwili pekee. Naweza nikasema kama ni mlima sasa washaumaliza, wako katika mteremko. Chochote kinawezekana katika football, lakini asilimia kubwa naweza kusema Yanga ni bingwa. Wakati msimu huu unamalizika, niseme Yanga Sports Club ndio timu pekee ambayo imejihakikishia 100% kucheza kimataifa kulingana na pointi ambazo haziwezi kufikiwa na timu yoyote, tukiachana na Simba. Timu zilizobakia, yani zilizoko nyuma ya Simba na timu nyinginezo, hakuna timu ambayo inaweza ikaiondoa Yanga ili icheze kimataifa msimu ujao. Yani Yanga wana uhakika wa kuwa nafasi ya kwanza, Yanga wana uhakika wa kuwa nafasi ya pili. So msimu ujao Yanga watacheza kimataifa, yani klabu bingwa. Na kwa sababu Yanga wanaenda kucheza klabu bingwa, na msimu huu ukiangalia kimataifa Yanga walitolewa hatua ya mwanzo kabisa, yani preliminary round. Kwa hiyo msimu ujao ambapo wanaenda kushiriki kimataifa wanahitaji waweze kufanya vizuri zaidi kama watani zao wa jadi ambavyo huwa wanafanya kimataifa, au wafanye zaidi ya kile wanachokifanya upande wa Simba. Ili ufanye vizuri kimataifa unahitaji uwe na wachezaji wenye uwezo mkubwa, wenye uzoefu, ambao wamecheza michuano mbalimbali ya ndani na nje ya nchi husika. So naweza nikasema kwamba Yanga wanahitaji wachezaji wazuri ambao wataweza kuwasaidia kimataifa. Na taarifa ambazo nimezipata kuhusiana na usajili ambao Yanga Sports Club wanaendelea kufuatilia wachezaji taratibu taratibu, ili ikifika kipindi cha dirisha kubwa la usajili wasihangaike sana, wakamilishe usajili na waende kambini wajipange kwa ajili ya upande wa klabu bingwa. Ukiangalia msimu huu, kitu kingine ambacho Yanga kiliwaferisha, kuna baadhi ya wachezaji walikuwa ni wazuri, na ndio maana nasema Yanga wana kikosi kizuri, lakini kuna baadhi ya wachezaji ITC zao, yani ule uhamisho wa kimataifa, zilichelewa. Kwa ule mchezo wao wa kwanza ambao uliwaondosha Yanga katika hatua hiyo ya preliminary round ni kwa sababu ya baadhi ya wachezaji ITC zao hazikuwepo, kwa hiyo hawakuruhusiwa kucheza. Simaanishi kwamba hawakuwa na kikosi kizuri, walikuwa na kikosi kizuri, ila kuna wachezaji hawakucheza kwa sababu ITC zao zilichelewa. Na ndio maana kwa sasa Yanga wanafuatilia usajili wa wachezaji mapema, ili dirisha likifunguliwa hivi basi moja kwa moja wawasajili, alafu wahakikishe ITC zao kwa wale wachezaji wa kimataifa zimefika kwa muda mwafaka, ili wakianza michezo ya kimataifa wawe na full kikosi. Ndio kitu ambacho wanakifanya Yanga, na ndio maana utashangaa kwa nini sasa Yanga inahusishwa na wachezaji mbalimbali, ni kuhakikisha wanafanya usajili mapema pale ambapo dirisha litafunguliwa, kisha ITC zipatikane mapema watakapoenda kucheza kimataifa, swala la ITC lisiwakwamishe baadhi ya wachezaji kukosekana. Miongoni mwa wachezaji ambao wametajwa hadi sasa kujiunga na Yanga, ambaye ni beki wa kushoto mwenye uwezo mkubwa, anaitwa Mustapha Kiiza. Mustapha Kiiza ameingia kwenye rada za Yanga na yeye mwenyewe ashafunguka kwamba wamemalizana kila kitu, na ukiangalia ni mchezaji ambaye alikuwa anacheza katika nchi ya Canada katika timu inayofahamika kwa jina la Montreal. Timu inaitwa Montreal ya Canada ndio timu ambayo alikuwa akitumikia na amemaliza mkataba wake. Kwa hiyo anajiunga na Yanga kama mchezaji huru, na Yanga wameona kwa sababu eneo la mbavu ya kushoto au beki wa kushoto wanahitaji mchezaji mwenye uzoefu mkubwa, mchezaji ambaye amecheza michezo mingi ya kimataifa na mchezaji mwenye uwezo ambao ataweza kuwasaidia kimataifa. Kwa hiyo wameona Mustapha Kiiza anafaa kucheza eneo hilo. Naye Mustapha Kiiza amefunguka na kusema kwamba ataibeba Yanga kimataifa, kama caption ilivyo kwamba nitaibeba Yanga kimataifa.
Mlinzi wa kimataifa wa Uganda Mustafa Kiiza amechimba mkwala kuwa anakuja Yanga kusaidia timu hiyo kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Yes, ana uwezo mkubwa kwa sababu ya uzoefu wa michezo ambayo ameshacheza, lakini pia na timu aliyokuwa akitumikia, timu ya Montreal ya nchini Canada. Naye amefunguka kusema kwamba anakuja Yanga kuwabeba kimataifa. So msimu ujao tutegemee kuona Yanga akifanya vizuri kabisa, kama akiweza kuhakikisha na sehemu nyingine ambazo kutakuwa kuna madhaifu kuhakikisha anaziweka sawa. Ukiangalia Yanga kiasi fulani naweza nikasema wanahitaji mawinga wenye uwezo mkubwa. Waliopo si kwamba hawatoshi, wana uwezo, lakini wanahitaji winga mwenye uwezo mkubwa, winga mnyumburifu. Lakini pia eneo la kiungo naweza nikasema wako vizuri, eneo la ushambuliaji wako vizuri, lakini wakiboresha eneo la winga na eneo la beki wa kushoto, basi moja kwa moja Yanga watafanya vizuri kabisa. Lakini pia na wakibahatika kumpata beki wa kati ambaye atakuwa na uwezo mzuri na experience na michezo ya kimataifa, itawasaidia sana, kwa sababu ukiangalia Yannick Bangala Litombo anamtumia zaidi kama kiungo, lakini kama Yannick Bangala Litombo akiamua kumtumia kama beki wa kati, basi moja kwa moja wanaweza wakaongezea kiungo mwingine mmoja wa kusaidiana na Khalid Aucho, na hapo ni kwa sababu ya michezo ya kimataifa, kwa sababu mchezaji mfano Khalid Aucho ni mchezaji ambaye anaonekana kusumbuliwa na majeraha, leo anakuwepo, kesho anakuwa hayupo. Kwa hiyo kama Yannick Bangala atatumika kama beki wakati, basi haina haja ya kuongeza beki wakati, lakini kama akitumika kama kiungo, basi wanahitaji kuwa na beki wakati mwenye uwezo wa kimataifa. Lakini kama akitumika kama beki wakati, basi Yanga Sports Club watamhitaji kiungo mwingine mwenye uwezo wa kimataifa, yani mwenye uwezo na mwenye experience na michezo ya kimataifa, ili asaidiane na Khalid Aucho, ambaye Khalid Aucho huwezi kusema kwamba atacheza michezo mingi zaidi. Ukiangalia naye kuna muda majeraha yanakuwa yanamsumbua mara kwa mara. Ndo yale yanayojiri katika upande wa usajili. Mustafa Aziz Kiiza amesema kama Yanga wakimalizana kila kitu atawasaidia kimataifa. Ndo hiyo habari ambayo ina trend right now katika masuala ya usajili na tetesi kwa msimu huu, wakati tukimalizia msimu wa 2021 2022. Je, usajili wa Mustafa Kiiza kama beki wa kushoto wa kimataifa utakuwa na maoni yapi kuhusiana na usajili huu ndani ya Yanga? Share kwenye upande wa comment, comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.